Kuhusu Nuhu na safina. Nuhu anajulikana na kuheshimiwa katika dini ya Uyahudi, Ukristo na Uislamu kama mfano wa mtu mwadilifu aliyeokolewa na Mungu katika safina wakati wa gharika kuu. Kadiri ya Biblia, aliishi huko Mesopotamia. Jina lake kwa Kiebrania ni Noa, kwa Kiarabu ni Nuhu. Linatafsiriwa katika kitabu cha Mwanzo kama mfariji. Maana ya uhakika zaidi anaiendeleza katika ubinadamu wake baada ya gharika. Anaheshimiwa kama mtakatifu. Sikukuu yake huadhimishwa tarehe 18 Novemba katika Biblia. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shemu, Hamu na Yafethi. Mwanzo 6 mstari wa 5 hadi wa 9 inatuambia kuwa Mungu anachukizwa na dhambi. Hivyo anataka kuondoa maovu duniani ili nchi impendeze kama alivyokusudia wakati anaiumba. Kwa ajili hiyo, zamani za Nuhu alileta maji yafunike dunia na kuzamisha waovu. Lakini alisalimisha waadilifu katika safina kubwa ya kutosha, halafu akafunga nao agano. Mungu alimwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako wote katika safina, maana nimekuona wewe umwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba, mume na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili, mume na mke. Tena katika ndege wa angani saba, mume na mke, ili kuhifadhi mbegu hai juu ya uso wa nchi yote. Kwa maana baada ya siku 7 nitainyeshea dunia mvua siku 40 mchana na usiku, na kila kilicho hai nitakifanya juu ya uso wa nchi, nitakifutilia mbali. Nuhu akafanya kama Bwana alivyomwamuru. Naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600. Hapo ndipo gharika ya maji ilipokuja juu ya nchi. Nuhu akaingia katika safina, yeye na wanaye na mkewe na wake zake na wanaye pamoja naye, kwa sababu ya maji ya gharika. Na katika wanyama walio safi na wasio safi, na ndege na vyote vitambaavyo juu ya nchi, wakaingia katika safina, ambapo Nuhu pia aliingia, wawili wawili, mume na mke, kama Mungu alivyomwamuru. Ikawa baada ya siku hizo 7 maji ya gharika yakawa juu ya nchi. Katika mwaka wa 600 maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi, siku ile chemichemi zote za vilindi vikuu zilibubujika kwa nguvu, madirisha ya mbinguni yakafunguka, mvua ikanyesha juu ya nchi siku 40 mchana na usiku. Maji yakapata nguvu, yakazidi sana juu ya nchi, na ile safina ikaelea juu ya uso wa maji. Maji yakapata nguvu sana juu ya nchi, na milima mirefu yote iliyokuwako chini ya mbingu ikafunikizwa. Maji yakapata nguvu, yakafunika milima kiasi cha mikono 15. Wakafa wote wenye mwili waendao juu ya nchi, na ndege na wanyama wa kufugwa, na kila mnyama wa mwitu, na kila kitambaacho chenye kutambaa juu ya nchi, na kila mwanadamu, kila kitu chenye pumzi ya roho na uhai puani mwake kikafa, na kila kilichokuwako katika nchi kavu. Kila kilicho juu ya uso wa nchi kikafutiliwa mbali, tangu mwanadamu hata mnyama wa kufugwa, na kitambaacho na ndege wa angani, vyote vilifutiliwa mbali katika nchi. Akabaki Nuhu pekee na walio pamoja naye katika safina. Maji yakapata nguvu juu ya nchi siku 150. Biblia haielezi wazi muda gani Nuhu alichukua kujenga safina. Wakati Nuhu anapotajwa kwa mara ya kwanza ni kupitia Mwanzo 5 mstari wa 32, akiwa na umri wa miaka 500. Wakati Nuhu anaingia ndani ya safina alikuwa na umri wa miaka 600. Muda uliochukua kujenga safina ulitegemea na muda uliopita kati ya Mwanzo 5 mstari wa 32 na wakati ambapo Mungu alimwamuru Nuhu kujenga safina, Mwanzo 6 mstari wa 14 hadi wa 21. Kwa kabisa tukitazama ni kama miaka 100.
Nuhu aliingia katika safina mwaka wa 600 wa maisha yake, siku ya 17 mwezi wa pili. Nuhu aliondoka kwenye safina siku ya 27 ya mwezi wa pili mwaka uliofuata. Kwa hivyo, kwa kuchukua kalenda ya siku 360, Nuhu alikuwa kwenye safina kwa muda wa siku 370. Jozi 7 kwa kila aina ya mnyama safi na jozi 2 kwa kila aina ya wanyama wengine walichukuliwa kwenye safina. Kulingana na Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8, Nuhu, mkewe na wana watatu wa Nuhu, kwa maana ya Shemu, Hamu na Yafethi, na wake zao walikuwa kwenye safina. Hivyo kulikuwa na watu 8 ndani ya safina. Nuhu na wanaye walitoka katika safina, ambao ni Shemu, Hamu na Yafethi. Na Hamu ndiye baba wa Kanaan. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na hao nchi yote ikaenea watu. Nuhu akaanza kuwa mkulima. Akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu, baba wa Kanaani, akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje, Shemu na Yafethi. Wakatwaa vazi, wakalitanda mabegani, wote wawili wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuuona uchi wa baba yao. Nuhu akatoka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akasema, na alaaniwe Kanaan, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaan awe mtumwa wake. Mungu akamnafisisha Yafethi, na akae katika hema ya Shemu, na Kanaan awe mtumwa wake. Na Nuhu akaishi baada ya ile gharika miaka 350. Siku zote za Nuhu alizoishi duniani zilikuwa miaka 950. Akafariki.